A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kuendeleza darsa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo wa mafanikio katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Ili tufike katika mafanikio hayo, basi tuna wajibu wa kujua yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim ambacho kinatuongoza njia kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Mutaffifin kwa kuisoma aya ya 15, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Tukasema kwamba aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kaja kuyarudi yale mambo ambayo wale waovu walikuwa wakidhania au wanayafanya, kuanzia tatfif, kuanzia kufikia kwenye kukadhibisha, mpaka pale ambapo wanapopelekewa ujumbe wakasema huu au haya ni maneno ya kutunga. Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakomesha na kubainisha kwamba hali walio hao watu wanaokadhibisha sio katika hali sahihi, na kwa kuwa wenyewe wamechagua kuwa katika hali hiyo, basi ni sawa, ni kana kwamba wameamua kufanya challenge na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa sisi hatuamini, uliotuamrisha hatuyatendi, uliotukataza tunayafanya, tuone jambo gani litatokea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aya ya 15 akatoa tena indhar kwa kuambia kalla. Kama tulivyotafsiri kalla ni sawa sawa na kusema basi sawa, kama yote hayo mnakadhibisha sawa, kwamba mnaendelea kufanya tatfif sawa, kama kila mkikumbushwa mnasema hayo ni maneno ya uongo sawa, hamna neno. Lakini mujue innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hakika yao hao wanaokadhibisha, innahum an rabbihim, kutoka kwa Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, siku ambayo watu watasimama mbele yake, siku ya kulipwa, la mahjubun, wataondoshewa haki ya kupata rehma na ukarimu wa Mola wao. Tukasema kwamba aya imekuja na vigogotezo viwili, inna na lam. Na kwenye lugha ya Kiarabu sentence inakuja na vigogotezo viwili, maana yake hilo jambo lililotajwa ima likiwa kuna mabishano kabla ya kutajwa habari hiyo, kuna mvutano, kweli si kweli, ndiyo sio. Kwa hiyo ili kuondoa mvutano huo imeletwa habari hiyo kwa vigogotezo viwili, na vigogotezo hivyo vina faida ya kwamba habari hiyo baada ya kutajwa kwa vigogotezo viwili haitobadilika tena, haibadiliki, itatokea kama vile ambavyo imesemwa, hakuna tena majali ya kubadilika. Kisha tukasema kutangulizwa an rabbihim, kwa sababu ilikuwa kiasili ya kisentence ya kilugha kwamba innahum la mahjubuna an rabbihim yawmaidhin au innahum la mahjubuna yawmaidhin an rabbihim, lakini imetangulizwa an rabbihim kabla ya habari la mahjubun, ili kuzifanya akili za hao wanaopelekewa huu ujumbe kuwa katika tarkizi hali ya juu ya kupokea hii habari, Kuifanya akili isifikirie jambo lolote, bali iwe na hamu ya kusubiri hiyo habari inayomhusu huyu mtu. Tukatoa mfano, ukimwambia mtu nataka nikupe habari ya mwanao, halafu ukamwachia tu usimpe hiyo habari, atakapokaa atakuwa fikra zake zinafikiria habari hiyo ni namna gani, kafanya nini, nini kimemkuta. Lakini lau kwamba ungemwambia tu moja kwa moja nimemuona mwanao kasimama sehemu fulani, habari ile pengine hata asingeipokea kwa uzito mkubwa. Lakini kumtangulizia yule inayomhusu habari ni kumfanya akili yake yoyote na rakiz kusubiri habari hiyo. Ndio maana ikatangulizwa an rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Yaumaidhin, siku hiyo ya malipo, la mahjubun. Na mahjubun kama tulivyotafsiri jana inatokana na neno hijab. Hijabu ina tafsiri tofauti tofauti kwa Kiswahili. Hijabu inaweza kuwa ni kizuizi, hijabu inaweza kuwa ni stara, hijabu inaweza kuwa kupokonya kitu, hijabu zote. Tukatoa tofauti baina hajaba anhu na hajaba minhu na hajaba bihi. Hajaba minhu na hajaba anhu kuna tofauti. Kiswahili tunasema yote kazuia, lakini hajaba minhu ni jambo ambalo mtu anazuiwa au anakoseshwa kwa maslahi yake, lakini hajaba anhu ni kuondolewa haki ya kupata lile jambo, kama tulivyotoa mfano wa mgonjwa au yule aliyezuiliwa kusafiri, anayetaka kusafiri kisha akaambiwa na daktari kwamba tunakuzuia usisafiri kwa muda wa miezi 6. Yule mgonjwa aliyeambiwa vile kaambiwa kwa sababu ya maslahi yake ya afya, akisafiri kuna madhara atayapata, lakini hakuharamishiwa kusafiri. Mwenyewe kama atataka kusafiri bila idhini ya daktari anaweza kufanya, kwa sababu daktari hajaba minhu as-safar, amemzuia kusafiri. Lakini mamlaka nyingine za safari zikimzuia, zikimwambia au migration au mambo ya nje sijui na mambo ya ndani, ikimwambia bwana huyu tunampokonya pasipoti, haruhusiki kusafiri. Zuio la daktari ni zuio la khiari, lakini zuio la mamlaka hizi za usafiri ni zuio la kisheria, maana hana haki tena ya kusafiri. Kwa hiyo hii ni hajaba anhu as-safar, amemzuia kusafiri kwa kuondosha kwake yeye haki ya kupata safari. Tofauti na yule mgonjwa aliyeambiwa usisafiri, akitaka anaweza kaibia akasafiri, wala akienda pale kwenye airport au bandarini hazuii, akaambiwa bwana wewe daktari kakwambia usisafiri. Hawana mamlaka hiyo. Lakini kama wao wenyewe wenye mamlaka akamwambia sasa usisafiri, atakuwa hana njia nyingine yoyote ya kusafiri. Ndio tofauti baina hajaba minhu na hajaba anhu. Sasa hapa kwenye aya imekuja an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, yani mahjubun an rabbihim, wamezuiwa kupata haki kutoka kwa Mola wao. Haki gani? Jana tulibainisha, wapo waliosema kwamba haki ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kumuona kwa macho, na wapo waliosema haki ya kupata rehma na ukarimu wa Mola wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haonekani kwa jicho la kawaida, wala haonekani kabisa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Kwa hiyo watakosa haki ya kupata rehma na ukarimu wa Mola wao kama wakifika kule wakiadhibiwa, wakiomba msamaha, hawana tena haki ya kupata msamaha wakiwa huko. Wakiwa hapa watapata haki ya kupata msamaha pale endapo watauomba kutoka kwa Mola wao. Wakiwa huko hawana tena fursa ya kuambiwa basi tunakurudisheni tena ulimwenguni, kafanyeni yale nilokuamrisheni. Hawana tena haki hiyo. Lakini wakiwa hapa ulimwenguni wanayo haki ya kusema sisi sasa tunataka kurudi kufanya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake hapa ulimwenguni wataupata, lakini wakiwa huko watakuwa mahjubuna an rabbihim, yani an rahmati rabbihim wa karamihi. Rehma za Mola wao na ukarimu wake Mola wao hawatoupata wakiwa huko, kwa sababu siku hiyo ni siku ya kulipwa tu, sio siku ya kutenda. Kutenda tunatenda hapa, kulipwa tunalipwa huko. Kwa Kwa hiyo wao kama wataendelea kuwa katika sifa ya wale mutaffifin, kama wataendelea kuwa katika mukadhibin, kama wataendelea kuwa wao katika fujar waovu, kama wataendelea kuwa wakaidi, wabaki katika ukaidi wao na kusema kila wakiletewa aya na dalili wanasema sivyo, basi na waendelee sawa, lakini wajue kwamba wakifika huko, la kwanza kabisa haki ya kupata rehma, haki ya kupata ukarimu wa Mola wao imeondoka kwao. Wasitegemee kupata msamaha, wasitegemee kupata nafuu ya adhabu, wasitegemee kupata labda chance ya kurudi tena ulimwenguni kufanya amali, wasitegemee hayo. Tayari wakati umeshakwisha. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Tukasema kwamba wafasira wanasema hii aya ndani yake imebainisha ihana inayompata huyu mukadhib aliyekadhibisha hapa, ule udhalili na dharau anayoonyeshwa huyu aliyekadhibisha alipokuwa hapo ulimwenguni, kama vile ambavyo yeye alidharau na kuonyesha jeuri na kibri kwa yale ambayo amepewa kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akapewa amri akazikataa, akakatazwa akayafanya, akakumbushwa akakataa ukumbusho, kayafanya yale kwa kudharau, kwa kufanya istikbar, kibri, kajiona kwamba yeye amefika, fatagha, akachupa mipaka. Kama vile ambavyo amedharau, na yeye atadharauliwa. Alidharau huku mambo ya Allah, na kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia alyawma nansakum kama nasitum liqaa yaumikum hadha, na leo sisi tunakupuuzeni, tunakuacheni kama mulivyoacha kukubali hii siku hii, mulivyoipuuza mkakadhibisha, na sisi leo tunakupuuzeni. Kwa hiyo kuna ihana ambayo wanaipata. Ihana namna gani? Watakuwa wanashuhudia wenzao wanapopata neema zile, na wao wanaonyeshwa zile adhabu zinazowasubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaangalii wala hawazungumzishi, amali zao watapigwa nazo za uso. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukaziangalia amali zao walizozifanya tukazifanya kwamba sio kitu, tukawapiga nazo za uso. Ichukue hiyo picha tu kwamba unapeleka kitu chako, kazi yako uliyoifanya, alafu unarembewa nayo ya uso. Ni ihana, dharau ya hali ya juu ambayo wanafanyiwa hawa watu. Sababu ni wao wenyewe, kwa sababu nyoyo zao walizizinga wakaziwekea hijab kwa kuzijaza maovu na maasi na kukadhibisha, mpaka zikawa zimefunikwa. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ikawa kila kheri inapotaka kwenda katika moyo wao inadunda, haingii kwa sababu kuna kizuizi. Na wao siku hiyo kutoka kuna kizuizi kinachowazuia kupata kheri na rahma na karam kutoka kwa Mola wao, watakosa hicho kitu. Hiyo itawakuta pale ambapo watakuwa wanahesabiwa na kuonyeshwa amali zao, wanapopewa kitabu chao kile kwa mkono wa kushoto, wengine wakawa hawataki kupokea, watapewa raa dhahrihim, kwa dharau, nyuma ya mgongo wao. Watageuzwa kama tulivyosoma katika sura iliyopita, uso unapelekwa nyuma na kitabu chao unapelekwa huko huko mgongoni kwa dharau. Yote hizo ni kuwafanya hawa watu wasiokuwa na maana, hawana maana. Na maana hii waliikataa wenyewe kwa kuikataa iman, kama tulivyoeleza jana, tukasema iman ndio kitu ambacho kinampa mtu thamani ya utu wake. Ili mtu awe na thamani ya utu wake, maana yake ajilazimishe kufungamana na iman. Imani ya kumwamini Allah, imani ya kumwamini mtume na vitabu na siku ya mwisho. Imani ile iwe inatafsiriwa kwa vitendo. Ikiwa imekaa tu moyoni bila vitendo, bado huyo hajawa mu'min. Kwa hiyo wao waliikataa thamani ya utu kwa kukadhibisha, na dharau inawakuta leo ni chumo la mikono yao wenyewe. Walitaka kudharauliwa kwa sababu walidharau, waliambiwa ukipita njia hii utakuwa katika watu wenye neema, na ukipita njia hii utakuwa ni katika watu wenye nakama. Akachagua mwenyewe, na ndio sunna alituwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja achague njia anayotaka yeye. Kwa hiyo kipindi chote cha kuhesabiwa watakuwa katika ihana ya kudharauliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali zao watapigwa nazo za uso, Rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa mbali nao, siri zao zile yauma tubla sarair zitaonyeshwa, zitafunuliwa. Kwa hiyo watakuwa katika hali ya udhalilifu na ihana ya kudharauliwa hali ya juu, thamani yao itashuka. Si tu kama ikishakumaliza hapo kuhesabiwa basi ishakwisha, kama ndo wamedharauliwa basi alafu ndo imekwisha. Tulitoa jana mfano hapa kwamba kaja mtu hapa akagawa saa kwa wote waliokuwa humu, kisha akanikiuka hapa, wala kuniangalia hajaniangalia, saa yake hajanipa, wala kuniangalia hajaniangalia, hajaniuliza chochote. Lau kama ingelikuwa ile mauqif imepita hivyo tu basi alafu kaondoka kenda zake, ingelibaki tu ile dharau, kama kanidharau basi shakwisha, tabaki kanidharau, hajaniheshimu basi. Wao baada ya kufanyiwa hivyo jambo haliishii hapo, kama basi wao watakuwa hawapati rehma na nini, haliishii hapo. Allah subhanahu wa ta'ala aya ya 16 inayofuata, thumma innahum lasalul jahim, thumma innahum lasalul jahim. Baada ya ihana yote waliofanyiwa hiyo ya amali zao kurejeshewa na kukosa rehma za Allah na yote, thumma innahum lasalul jahim. Hivyo hivyo kwenye tafsiri ya hii aya kuna baadhi ya vipengele wafasiri wamesimama navyo. Cha kwanza kabisa neno thumma. Thumma katika lugha ya Kiarabu ina maana ya at-tartib wat-tarahi au tarahi wat-tartib. Kwa Kiswahili una tafsiri unasema kisha. Yaani kuna mpangilio kisha kuna wakati baina yake. Kisema jaa fulan thumma fulan, alikuja fulani kisha fulani, hawa wamekuja kwa mpangilio, kaja fulani kakaa katulia, umepita muda, kisha akaja mwingine. Kwa hiyo hii inaitwa at-tarahi wa tartib. Upo wakati at-tarahi, kisha kuna mpangilio moja kisha nyingine. Sasa hii thumma yufidu tartib wa tarahi. Kwanza wameanziwa ihana la mahjubun, hapo hawakuteswa, hawakufanywa chochote, wamepuuzwa, amali zao zimeachwa, wamepigwa nazo za uso. Allah hawaangalii kwa jicho la huruma, rehma na neema za Allah subhanahu wa ta'ala wamezikosa. Wanashuhudia wenzao wanachukuliwa na kuongozwa kupelekwa katika pepo, wao wanaona wamedharauliwa. Haibaki kwa mawqif ni hiyo tu, baada ya kumaliza ihana hiyo inakuja nyingine sasa, thumma, kwa maana kisha, baada ya kufanyiwa dharau hiyo na kufanyiwa ihana huko kwa kukosa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kinafuatia jambo jingine nalo, innahum lasalul jahim. Jana tulisema hii aya ya kwanza ina muakid mbili, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Hii ya pili ina muakid tatu, vigogotezo vitatu: inna, lam na ism fa'il, salu aljahim. Vitu vitatu hivi vyote hivi vina maana, vina ishara ya kutilia mkazo. Inna ya kwanza, lam iliyokuwa kwenye la salu, la lam ni ya kutilia mkazo, na hilo neno salu huo mjengeko wake ni mjengeko wa kutilia mkazo, ism fa'il. Kwa hiyo kuna vigogotezo vitatu kwenye jambo la pili. Kwa hiyo thumma tayari inatuonyesha kwamba hii ya kwanza hii itachukua muda kwa wao mahjubun, inachukua muda. Baada ya kumaliza muda wake huo, inaingia step ya pili. Step ya pili nayo imetiliwa mkazo kwa vitu vitatu, kwamba hiyo hakutakuwa hata na yani ile fikra ya kufikiri mtu labda haitotokezea. Tulisema miwili inakuwa haina chance ya kukataliwa. Sasa migogotezo mitatu ni zaidi, daraja ya juu zaidi, hata ile mtu kufikiria kwamba labda hili jambo halipo au labda kutakuwa hivi, labda kutakuwa na mabadiliko, hamna fursa hiyo. Kwa hiyo hilo linalotajwa katika habari hii lipo, litakuwepo, Lilikuwepo, lilikuwepo, lipo na litakuwepo. Hakuna fursa ya kusema labda huenda likabadilika au kuna kitu kitakuwa hakitokezei. Kwa kuwepo hizo muakidat tatu, inna, lam na huo mjengeko wa neno salu ism fa'il, ni vyote hivyo vinatilia mkazo. Kutilia mkazo sentensi hiyo fupi kwa vigogotezo vitatu ni ishara kwamba sentensi hiyo kama ilivyo haina majal au fursa hata ya mtu kufikiria katika akili yake. Wacha kutamka, kufikiria katika akili yake kwamba labda itakuwa sivyo. Hilo jambo litakalosemwa hapo litatokezea kama lilivyo, halina mabadiliko yoyote na tayari lipo, jahiz, lipo. Kwa hiyo thumma innahum, mgogotezo wa kwanza, hakika yao wao. Kisha baada ya kupuuzwa kule, baada ya hapo hatua ya pili, innahum, hakika yao hao wanaokadhibishao, lasalu aljahim. Neno sal, salin, ilo salu ni neno lina maana ya wingi, sio mufrad, ni jama ya wingi. Salun asili yake ni salun, lakini imeondoshwa wao na imeondoshwa nun kwa ajili ya idhafa. Kwa hiyo salu ni wengi, mmoja ni salin. Salin inatokana na neno saliyin au siliyin. Sili kwa tafsiri ambayo ya wazi kabisa au itafahamika na wote, unaweza akasema nyama choma. Siliyin kwa tafsiri ambayo itafahamika na wote ni nyama choma, ni kitu ambacho kinakaa juu ya moto na kugeuzwa geuzwa hivi, kile kinaitwa siliyun, ambayo kinakaa katikati ya moto. Bekar ukitia boflo zile, ile boflo lile unasema siliyun, limeingizwa mule ndani ya moto, linaogelea mule ndani ya tanuri lile. Sijui ukitia ile nyama ile shua sijui nini ile, ukitia kwenye tanuri ile limeingizwa mule, siliyun, ile inakuwa siliyun. Ukitia sijui mkate wa jemi ukatia kwenye tanuri sijui, muhimu kile kitu ambacho kinatiwa katika moto, kitu ambacho kina sifa ya kuchomwa, siliyun kinaitwa. Kwa kama utaita nyama choma, kama utaita mkate wa jemi, kama utaita shua, kama utaita sijui mkate wa boflo, itakavyokuwa, ni kitu ambacho kina sifa ya kuingizwa kwenye moto. Kwa hiyo huyu ni salin, siliyun, salu wengi yani, salun. Sasa kuja kwake hivi kwa jina la fa'il, tofauti na aya nyingine tulizosoma, sayasla naran, atauingia. Sayasla kwa kitendo, atauingia moto, ataingizwa. Lakini hapa imekuja kwa ism fa'il salu, kwamba tayari yeye ni kama kwamba yumo katika listi ya wale ambao watachomwa katika moto, jina lake limo. Kuna tofauti, mtu ukimwambia atasafiri, utasafiri, itabaki kuwa ni habari, huenda akapata safari, huenda asipate. Lakini ukimpa tiketi yake mkononi kama bwana wewe ni msafiri, au akasema mimi ni msafiri sasa hivi naenda bandarini au naenda airport au naenda wapi, pale tayari lile jambo lina uhakika, yumo kwenye listi. Tofauti na mtu anayetoa habari kwa nitasafiri kesho, kesho kutwa, au nina safari, ni habari iliyotolewa. Kule aya nyingine tulizosoma sayasla naran hamia, sayasla, sayasla au yasla kwa kitendo. Lakini hapa imekuja kwa ism fa'il, ina dalala kwamba huyu mtu tayari kwa uhakika jina lake imo kwenye listi la wale watakaochomwa. Ndio maana ya salu. Ndio maana tukasema aya imekuja na vigogotezo vitatu, cha kwanza inna, cha pili lam, na cha tatu Huo mjengeko wa neno salu ism fa'il, kwa sababu linatia ithbat, kuthibitisha, hakuna mabadiliko tena. Thumma innahum lasalul jahim, kisha baada ya kudhalilika huko, hakika yao wao bila shaka yoyote ni wale watu waliomo kwenye listi ya kuchomwa, ni watu ambao tayari wamehukumiwa kuchomwa aljahim, ndani ya moto unaowaka vikali. Na jahim wafasiri wanasema ni asfal darakat, tabaka ya chini huko kabisa, huko kwenye asili yenyewe ya moto huko. Jahim ni moto ambao una shida, una joto kali ambalo halihimiliki, joto lake tu, yaani wakisema joto lake kuukaribia tu huwezi, achilia mbali kuingia. Wanasema wenye elimu zao, aljahim ni moto ambao upo kwenye darakati ya chini kabisa, kuukaribia tu joto lake hawezi kuhimili mwanadamu. Kuukaribia, sio kuingia akaingia ndani, kukaribia tu. Yani chukua picha labda ile tanuri la bekar, unafungua ule mlango alafu uweke kichwa tu hapa karibu karibu, au usimame karibu tu, unapata ule mvuke. Sasa huo jahim kuukaribia namna ule haukaribiki, achilia mbali kuingia. Sasa hawa wameambiwa kupewa habari hii kwamba wao tayari watauingia, ni watu ambao tayari washawekwa majina yao, listi ipo, wanauingia ndani, sio kuukaribia, wanaingizwa. Wao ndio ambao watakuwa wanageuzwa na kuchomwa kwenye moto huo, sio kukaribia, ni kuuingia. Thumma innahum lasalul jahim, kisha baada ya kudharauliwa kule na kukosa rehma za Allah na kupigwa kurejeshewa amali zao, bila shaka yoyote hawa waliokadhibisha lasalu ni watu ambao wapo kwenye listi ya wanaochomwa ndani ya jahim, moto mkali wa jahim. Kwa hiyo habari hii haitaki tena kusema labda pengine watatishiwa tu, hawaingizwi, wapate lile joto joto tu. Tayari hukumu yao imeshapitishwa kwamba hawa hukumu yao ni kuchomwa. Sababu ni ile ile, wamejitoa thamani ya kuiacha imani. Kwa hiyo kama vile unavyochoma nyama, unavyochoma mkate, unavyochoma kitu kingine, unavyochoma, na wao watachomwa hivyo hivyo, tena kwa uhakika, hakuna shaka kwenye jambo hilo, wala halina mjadala, hakuna tena mvutano. Ukiamini sawa, hukuamini sawa. Ndio ile kalla bado inaendelea, kalla basi sawa, we endelea. Lakini haya tunayokuambia, tunakwambia kwa namna ambayo hayataki tena tochi, hayataki tena mabishano yavuta nkuvute, kweli si kweli, ipo haipo. We endelea kusema haipo, endelea kusema haya ni maneno ya kutungwa, ma mushkila, nenda sasa, hamna neno. Lakini habari hii tunayokupa, innahum la an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hatua ya kwanza watadhalilika. Hatua ya pili, hawaachwi tu kama ndo washadharauliwa basi wakawa wanapuyanga tu, hawajui kwenda wapi, kwamba watu washaingizwa peponi, wao ndo wapo pale, sisi ndo hujapata pepo, tupo hapa tunakwenda. Wao wakishakukosa hayo, hatua ya pili inayofuata adhab. Kwanza ilikuwa ihana, ya pili inayofuata ni adhab, kuadhibiwa. Thumma innahum lasalul jahim. Baada ya kudharauliwa kule, sasa kinachofuata ni adhabu. Adhabu hiyo itakuwa kwa mtindo tofauti na kwa namna ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala nyingine katuelezea, nyingine anazijua mwenyewe. Lakini yote waliofikisha huko ni mwenyewe mwanadamu. Hakuna dhulma aliyodhulumiwa wala hakuna kuzushiwa. Kitabu marqum, mwenyewe kakiandika na mwenyewe kazitunga amali zake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kudharauliwa. Hatua ya pili ni kuadhibiwa. Kwenye mfano wetu ule ule wa kupewa saa ule, kisha kugawa kote pale, Anaambiwa sasa wewe nyanyuka, twende. Unapigwa nini ile ninaita ile Tanganyika jeki ile, nakamatwa huku, unaambiwa haya twende, na virungu, makofi, mitama, unashushwa kwenye, unatiwa kwenye karandinga lile. Sasa mimi sana nishakosa na kipigo napata. Kukosa ile jambo ile rehma, si kwamba ndio ishaishia pale alafu tena basi ndio tushakosa basi ndio tunasubiri tena hapa ndio basi tena tupigeni story mambo ya shaa. Huku ushakosa neema na rehma za Allah, sasa kinafuata chingine ni adhabu. Nakwenda huko. Na hawa wanapofika huko wakiulizwa, nyie bwana hawajakujieni huko waonyaji? Mkaambiwa kuhusu haya mambo ya huku, hawajakujieni watu? Wanasema bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, alitujia bwana lakini tulikadhibisha almukadhibuna hao, tukasema bwana hayo mambo ndo yale asatirul awwalin, amna chochote kililetwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenyewe katangaza wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sisi hatukuwa ni wenye kuadhibu mpaka tumfikishie mjumbe. Sasa nyie mlioletwa huku mnaletwa makundi kwa makundi na udhalilifu wa aina hii, hawajakujieni watu huko? Anasema umetujia, lakini haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin, lilikuwa haki kumbe lile neno la kuadhibiwa kule hili, thumma innahum lasalul jahim, hii ilikuwa ni haki ambayo haipingiki, ulikuwa ni uhakika ambao hauna shaka ndani yake. Leo ndo tunaona, lakini sasa haifai kitu, hamna tena fursa ya kurudi, hakuna tena fursa ya kupata msamaha. Rehma za Allah basi mwenyewe kishazichukua mwenyewe. Rehma ziko hapo ulimwenguni, hapo ulimwenguni fanya utakayoyafanya, fika maasi utakayoyafanya utakavyokuwa, lakini mwenyewe kasema ukirudi atakupokea kwa masharti. Ukirudi urudi kweli, basi nitakupokea yale yote, nitakusamehe. Ukiitumia hiyo fursa utakuwa ushaipata rehema ya Allah hapa ukiwa hai. Huko hamna tena kwa sababu basi kweli tushaona kweli zipo hizo adhabu, watu wanaburua kama hivi, basi turudishe Allah. Hamna tena rehema hiyo. Na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia lau kwamba ingelikuwepo, lau kwamba ingelikuwepo hiyo fursa kwamba ushaona, umeona hivi ndio tutakapokuadhibuni hivi, nenda tena kafanya. Tukirejeshwa tena tutafanya hayo hayo yale yale tuliyofanya hapa, alafu tukaenda kule tukaonyeshwa. Tukipewa fursa, lau tukipewa tena tukarudi, tutafanya tena vile vile. Utaacha amri za Allah, utafanya maovu na utasahau yale kule, lau kama itatokea fursa, lakini haipo. Kisha kufika huko janna khalidina fiha, pepo khalidina fiha, kote moto khalidina fiha, wapeponi watakuwa milele na motoni milele, hamna kuchovewa huko. Kwa sababu anachova kidogo alafu anatolewa. Hamna, moja kwa moja, kama vile ambavyo mtu wa peponi haambiwi basi wewe sasa hivi wana credit yako ishakwisha bwana, amali zako zinasema mwisho wa miezi miwili tu, sasa itabidi utoke. Hamna. Khalidina fiha na huku khalidina fiha, ndio adalatullahi ta'ala inavyotaka. Kwa hiyo kila mmoja achague. Mnyie mmeletewa, mmekataa, mmesema satirul awwalin. Sasa nyie endeleeni, hamna neno, sawa, lakini mujue kwanza, hatua ya kwanza mtakosa rehma za Allah, fursa zile hazipo tena, zinafungwa. Hatua ya pili ni adhabu kwenda mbele. Wakishakuadhibiwa hivyo, ile tamaa ya ubinadamu na nafsi ya ubinadamu ile ndani ya adhabu hiyo wanaomba takhfifu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapita stage tofauti tofauti, watataka basi tena watolewe kwenye moto, tambua hamna kutoka, basi tupeni recess, tubakishe humu lakini tupate recess kidogo, mapumziko, fusha, angalau siku moja iwe kidogo ofye, tutulie. Naambiwa hamna jambo hilo. Basi humu joto kali, tunataka maji, hamna. Njaa, kuleni zakum na mingine yote hiyo hawana.
Basi wenzetu wa peponi vipi huko? Huku ndo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kishatukatalia, basi nyie tulioishi na nyinyi huku ulimwenguni tunaojuana urafiki wetu na udugu wetu, tupenyezeni basi japo kidogo, japo glasi ya maji. Hamna. Mwisho tena huko kote wamegonga ukuta, wanamwambia Malik, basi mwambie Mola wako tena atufishe, kama kutoka hatuwezi, kupoa mapumziko hamna, maji hamna, chakula hamna, mwambie basi tena liyaqdi alaina rabbuk, na tumalize tena, tumalize. Maanake humu tumeambiwa la yamutu fiha wala yahya, humu huishi wala hufi, hufi wala huishi humo. Kila njia wanazozitaka hawana pa kutokea. Kwa hiyo ile tabia ya kibinadamu kuwa yumo katika ile dhiki, huwa anatafuta manafidh, sehemu za kutokea, ili aiokoe nafsi yake angalau kidogo apate ahueni. Sasa hii huenda labda ikawatia tamaa kwamba tukishakuadhibiwa kipindi kirefu, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukamtangazia kweli kweli kwamba sisi tumetubu, huenda akatuachia, huenda akatusamehe, huenda akatutoa, huenda akatupa yale ambayo tunayoyataka. Hilo nalo wanapewa habari kabisa hapa ulimwenguni. Thumma innahum lasalul jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Thumma, kisha baada ya kupata yote hayo adhabu za namna tofauti tofauti na kufanya majaribio tofauti tofauti ya kutaka kutoka kupata msamaha, jawabu kubwa wanalopewa, Malik anawaambia innakum makithun, nyinyi bwana humu mtakaa milele humu, bado mupo. Vijana wanasema nini? Nimelisahau. Nipo nipo sijui nipo nipo sana sijui mtakuwepo sana. Innakum makithun. Baada ya kuomba wale jamaa kwamba mwambie Mola wako tumalize, Malik hapa jawabu moja tu, innakum makithun. Bwana hapa nyinyi msije mkajipa nini tamaa kwamba mtatoka. Huyu bwana makithun, na makith maana ni mtu ambaye yupo pale haondoki. Ukisema makatha maana yake kaganda pale hatoki. Sasa hayo yote hayo watakayotaka wapate, zitawajia labda fikra kwamba tutatolewa au vipi, wanaambiwa hapo thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hili ni jawabu pekee watakalopewa kwa namna zozote ambazo watakuwa wanatafuta msaada wa kupata afueni, ima atolewe au wapunguziwe. Yote hayo watajibiwa jawabu hilo, yuqalu, kisha patasemwa. Na neno yuqalu limekuja kwa mabniyu lilmajhul, hajulikani msemaji. Yuqalu, nani kasema? Malaika au nani au nani, sio muhimu, lakini patasemwa hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi au hili au haya ndiyo yale alladhi. Hadha alladhi inawarudisha nyuma kule kuwakumbusha, hii ndio lile alladhi kuntum bihi tukadhibun, nyinyi mulipokuwa ulimwenguni mulikuwa kwa hili munakadhibisha, ni katika mnakadhibisha, tukadhibun. Thumma yuqalu, kisha baada ya adhabu yote hiyo na kuomba mihawala mingi, majaribio mengi ya kutaka watolewe na wapunguziwe, jawabu moja tu anapata, yuqalu, panasemwa. Nani msemaji? Wallahu a'lam. Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya au hili au haya ndiyo yale au lile mulilokuwa nyinyi kule ulimwenguni tukadhibun, mnakadhibisha. Kwenye yuqalu wafasira anasema pamoja na kuwa limetajwa ism majhul, Au fi'l mabniu lilmajhul, hajulikani msemaji. Faida yake ni kwamba hawa watu hawa tumeambiwa wengine viungo vyao ndivyo ambavyo vitakuwa vinatoa ushahidi, mikono, miguu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim tashhadu alayhim. Kwa hiyo mpaka ngozi zao zitasema, na wao watakapotolewa ushahidi watasema lima shahidtum alaina, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuziambia ngozi zao, kwa nini mnatoa ushahidi juu yetu? Mimi najitetea, wewe unayepata adhabu ni wewe ngozi ndio unayeungua. Mimi najitetea kwa maslahi yako wewe, alafu wewe unatoa ushahidi juu yangu, unasema kweli kafanya, kweli kaiba, kweli kaua, kweli kashika. Mimi najiokoa na kutetea na wewe unaungua, lakini unatoa ushahidi dhidi yangu. Jawabu litasema qalu antaqana Allah, watasema bwana sisi tumesemeshwa na Allah ndio alifanya tuseme. Sasa kwenye hiyo yuqalu wanasema huenda hata viwiliwili vyao vitawajibu haya majawabu. Leo nataka kutoka, si ulikuwa ukiambiwa kule, pengine sikio lake lile alilolisikia lile, kasikia ujumbe akaukataa, lile sikio lile litamwambia, si ulikuja kule watu wakakwambia? Sasa ndo hichi kiungo chake, ulimi alioutumia kusema hadha asatirul awwalin, huenda ikawa ukamjibu yeye ukamwambia, bwana we, hili ndo lile uliosema asatirul awwalin, ndio hili. Kwa hiyo kuja yuqalu bila kubainishwa nani kasema ni kutengeneza jambo kuwa lina tahwil, limetengenezwa jambo kuwa linafanya lina hofu kubwa, ni jambo la ajabu. Nani atasema? Tofauti na kusema atasema Allah au atasema malaika au nani, itajulikana nani msemaji. Lakini kwa yuqalu, patasemwa nani msemaji, ni jambo ambalo limefanywa dhakhm muhawwal, huenda ikawa viungo vyake mwenyewe mwanadamu vikamrudi vikamwambia, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya ndo yale kule ulioambiwa duniani ukakadhibisha. Mkono ukamwambia hivyo, mguu au ulimi au sikio au jicho au chochote. Na huenda ikawa ni malaika wale waliokuwepo khazanatu jahannam, ambao wanadamu wametaka kuwafanyia wasta. Malik katumwa na wanadamu hao viumbe, nenda kamwambie Mola wako, kwa sababu wao hawafiki kule, rehma za Allah wako mbali naye, la mahjubun an rabbihim. Kwa hiyo wamemtuma malaika, huenda ikawa malaika akawapa jawabu hili, bwana msinihangaishe bwana, msinihangaishe bure kwenda kule ngakupelekeni ombi lenu, nyie mshaambiwa zamani mmekataa. Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Usije ukaingia tamami ukanifanya nifunge safari nende pale, basi naombea ya Rabbi wasamehe kwa kule washaadhibika sana na wanatilisha huruma. Hayo duniani mtafanya, lakini huku yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Hii ni kuwafanya hao mukadhibun, kuwapa hali ya yasi. Yasi yani ni kukata tamaa, kukata tamaa. Ikiwa kutasemwa hajulikani msemaji, basi jambo hili la wao kwamba kujipa tamaa, tutatoka au tutasamehewa, tutapunguziwa adhabu yetu na haya malipo ya huku, ni jambo ambalo wanatakiwa wakate tamaa kabisa, halipo, waliondoe katika akili yao. Tais, wanakatishwa tamaa. Yuqalu, nani msemaji? Huenda ikawa mwenyewe nafsi yake mwanadamu, viungo vyake vikamwambia, bwana usihangaishe watu bwana, ukapiga makelele wewe. Huenda ikawa malaika hao wanaoadhibu wenyewe wanapotumwa na wanadamu wakaambia, bwana msinihangaishe bwana, nyie watu wamekuja kukwambieni miaka na miaka, umeishi miaka mia na ngapi sijui, siku zote unaambiwa wewe kuna pepo kuna moto, unasema hutaki. Leo tena unakuja hapa wakati step ya kwanza ushaipita. Kwanza mahjub, kama kusamehewa ulikuwa samehewe kule, sio humu. Kama kusamehewa sasa ulikuwa samehewa kule na Mola wako, bwana hii hesabu yako, lakini bwana tunakuonea huruma, wewe huhimili adhabu zetu, basi nenda peponi. Ingetokezea huko Kwa huu rehma hii tuliokuwa tunaishi hapa na neema hii hapa tuitumie vizuri. Ikisha mtu kumaliza wakati wake, basi huko tena hamna tena nafasi ya kusema basi mimi nilikuwa sijui, naomba unirejeshe. Hamna. Hapa utarudi utasema kweli mimi nilikosea, nilikuwa hivi, ukatubu, ukalia, ukajuta, atakupokea yote, atasamehe hapa hapa ulimwenguni kwa sababu umekiri. Lakini huko tena hamna nafasi, uadilifu wake haumpi tena nafasi ya kusema basi we unalia sana akhi, unatisha huruma, basi rudi. Hamna. Uadilifu wake haumruhusu kufanya hivyo. Akifanya hivyo atakuwa sio mwadilifu tena, kwa sababu kuna watu walizivinza nafsi zao huku wakajibana, wakavutana nazo, wakaacha yote ambayo nafsi inataka kuwapeleka kule, lakini anasema ta sendi. Sasa vipi wawe sawa hawa, alafu aambiwe basi wewe tunakupa tena fursa ya pili? Itakuwa hamna uadilifu hapo. Kwa uadilifu unasema hapo hamna tena fursa ya kupewa chance ya kurudi au kutokurudi. Hapo ulilolifanya ndilo ambalo utalikuta, jema jema, baya baya. Kwa hiyo hawa Allah subhanahu wa ta'ala mukadhibun hawa kawapa habari tatu hizi, pamoja yale mambo walikuwa wakiyafanya, tatfif, mambo ya kukadhibisha siku ya mwisho, mambo ya kusema asatirul awwalin. Haya kawaambia nyie endeleeni nayo. Kalla, basi sawa, endeleeni nayo, lakini habari hizi nakupeni tena. Habari hizi mlizopewa hazihitaji, hazina mjadala wala hazina mabadiliko. Habari ya kwanza, innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Hao hukumu ya kwanza, rehma za Mola wao, wao hawatakuwa na haki ya kuzipata. Ukarimu wa Mola wao hawatakuwa na haki ya kuupata. Hao itakuwa wanapata watu wema tu, watu wa peponi ambao watapewa neema aina mbalimbali wanazozitaka, zile walizoahidiwa zote watapewa. Hawa mukadhibun hawana haki hiyo. Sio kukosa haki tu, ya pili wataadhibiwa tena, ila kwenye adhabu ndio limegogotezwa zaidi. Thumma innahum lasalul jahim, wataingizwa, bali sio wataingizwa, wamo kwenye listi ya wanaochomwa ndani ya moto mkali, hawatoki mukadhibun. Baada hapo wasiwe na matarajio kwamba basi sisi tukishakukaa miaka na miaka tutatolewa tena, tushatumikia kifungo. Si hapa duniani si watu wanafungwa miaka 30, sijui miaka 10, miaka 5, sijui kiinua miguu, sijui alafu anatolewa, alafu anatangaziwa sijui rais kawasamehe wafungwa siku ya uhuru, sijui siku ya nini. Huenda ikamjia tamaa hiyo, labda na huko tukiingizwa huko utakuwa leo mwenye Allah subhanahu wa ta'ala kafurahi, tunawatoa. Hamna hilo. Hiyo waondoshe kabisa. La tatu hilo. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Huko patasemwa, nani atasema? Inaweza kuwa mwenyewe na mwanadamu viungo vyake vikamwambia, bwana usitushughulishe bwana, wewe umeambiwa ukanibana mema masikio, hujataka kusikia. Sasa hii ndo lile kule. Miguu yake ikamwambia, bwana wewe uliambiwa ukakimbia, mdomo chochote. Au malaika wakamwambia, au Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anavyojua namna gani kutatangaziwa siku hiyo, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hili ndio lile na kukumbusheni, walikujieni kule, alam yatikum nadhir, hakukujieni nyie, hajakujieni mwonyaji? Qalu bala, watasema ametujia bwana. Basi hii ndio yule alokuambieni, ndio hii leo. Mlikuwa mnakadhibisha mpaka mwisho wa safari yenu ulimwenguni, bado mmebaki kwenye kukadhibisha. Swala zuri. Mwalimu anauliza, kuna watu wana elimu zao, sio watu wa mitaani, wanawaambia watu labda kwenye madarsa au kwenye mihadhara kwamba yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hatodumu katika moto. Tamko hili wamelipata wapi? Kweli wapo baadhi ya watu wanasema kwamba Yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ataingia peponi, au kama ataingia motoni basi hadumu katika moto, atakaa muda alafu atatolewa. Kauli hii ni kauli ambayo haina uhalisia au ni kauli inayokinzana na maelezo ambayo yamekuja katika Qur'an al-Karim, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi zake ni za ukweli, la yukhlifu wa'da, hakhalif ahadi zake. Wanaposema kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah anaingia peponi, sio kwa maana ya kusema tu kwa ulimi. Ukisema kwa ulimi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utakaa motoni kidogo alafu utatolewa, haikusudiwi kwa maana ya kusema kwa ulimi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ingekuwa ni hivyo basi nafikiri binadamu wote ilikuwa mafikio yao ni peponi, kwa sababu ukisha kuitangaza hiyo, hata kafiri akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tayari kashajiwekea dhamana kwamba yeye ni mtu wa peponi. Nadhania kwamba wanaposema hivyo wanamaanisha kuisema kwa vitendo, kwa sababu kalimatu tauhid kuitamka kwa mdomo tu haitoshi, lazima uitafsiri kwa vitendo. Ndio maana wenye elimu wanasema hivi, Uislamu au mja yoyote ambaye anataka kheri na mafanikio, basi anatakiwa ayajenge maisha yake au ayaweke juu ya nguzo tatu muhimu. Nguzo tatu hizo zinategemeana, lazima isikosekane moja, lazima zisimame zote tatu. Ikisimama moja basi hausimami. Ni sawa sana na meza yenye miguu mitatu kisha ukochopwa mmoja, haitokaa. Nguzo tatu hizo, ya kwanza al-iman, ni imani. Na imani kwa zile nguzo sita zake zile, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kitabu, siku ya mwisho, kheri na shari na iman. Nguzo ya pili ni Islam, al-Islam, Uislam. Na nguzo ya tatu ni ihsan. Hivyo vitatu mja atakaposimamisha maisha yake katika nguzo hizo, huyo ndio atakuwa amepata mafanikio. Sasa kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kalima inayotangaza iman, kusema kwamba unaamini hakuna Allah na Mtume Muhammad ndio mtume wake, ambayo ina vitu viwili tu, muamini Allah na mtume wake. Atakaposimama mja na hiyo tu, aache Islam, aache ihsan, bado hajapata mafanikio. Ni sawa na meza yenye miguu mitatu ikawa ina mguu mmoja, itaanguka tu, kwa sababu iman ndio msingi kama jana tulivyosema. Lakini imani ile inatafsiriwa kwa vitendo. Tafsiri ile ndio Islam, kwa sababu alislam huwa al-inqiyadu wal-khudu' lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kule kufuata na kunyenyekea yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisema iman peke yake, mimi naamini kama yupo Allah, yupo mtume, kuna kitabu, kuna malaika, naandikiwa mema lakini tafsiri ya vitendo ya iman haipo, ambayo ni Islam, kukubali na kuyafuata. Ukiambiwa halal halal, haram haram, huo ndo kufuata Uislamu. Lakini kwenye kuyafuata hayo kwa vitendo kinatakiwa al-ihsan, nayo ni kufanya vizuri, ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kaumba mauti na uhai ili akupimeni nani kati yenu ni mtenda vizuri zaidi, ihsan katika mambo yake, sio mengi zaidi. Kwa hiyo atakayesimamisha nguzo hizi tatu, huyo ndiye ambaye atakuwa amepata mafanikio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake au kitabu chake, mitume yake na mambo yake yote Anaongoza katika haya mambo matatu: iman, Islam, al-ihsan. Kwa huyo alisema la ilaha illallah Muhammad rasulullah peke yake, kauli hii bado haijampa mafanikio ikiwa atasema kwa mdomo, kwa ulimi. Ikiwa vitendo vyake vinaonyesha kweli la ilaha illallah Muhammad rasulullah, maanake automatically ataingia katika kufuata al-khudu' wal-inqiyad katika Uislamu. Halali atalifanya, haramu ataliacha, amri atatekeleza, makatazo ataacha. Utekelezaji wake huo unatakiwa uwe katika ubora wa namna fulani. Kwa mfano, sisi tunasali na sala ni nguzo ya Uislamu. Tunasali kwa sababu tayari nguzo ya kwanza tushaisimamisha ya iman. Tunamwamini Allah, tunamwamini mitume, tunaamini malaika. Lakini kuna ihsan. Sala hiyo uisali vipi? Je, inakubalika kwamba mtu aje asali alafu ndani ya sala yake apige mahesabu? Anasali lakini yupo dukani, akili yake huko anasema. Kwa hiyo inakosekana ihsan. Kukosekana ihsan kwenye sala yake, sala yake itakuwa ina nuksan, ina mapungufu. Kwa hiyo mapungufu yamekuja kukosekana nguzo ya tatu ya ihsan, kwamba lile jambo alilofanya alifanya kwa uzuri. Kwa hiyo inawezekana akawa anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akatafsiri imani yake kwamba kweli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini ndani ya tafsiri hiyo akakosa ihsan, bado napo kuna mushkila, kuna walakin. Seuze kwamba aseme tu kwa mdomo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, afa mzinifu, anakula riba, anadhulumu, anafanya hivi, hilo hatman mtu huyu hatakuwa ana mafanikio Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenyewe akatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wamesema imani, wametangaza kisha wakathibiti. Sharti katangaza imani, kisha imani yake akaitafsiri kwa vitendo na akathibiti katika imani yake. Tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hapo sawa, lakini aseme tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini hasali, hafungi, hafanyi amri za Allah, anafanya makatazo, alafu eti ataingia katika pepo ya Allah, ataadhibiwa kidogo tu kwa yale makosa aliyofanya, alafu atatolewa. Hiyo ni kuondosha sifa ya uadilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ingelikuwa haja ni kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, angekuja na amri moja tu Allah subhanahu wa ta'ala akasema semeni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyote mtaingia peponi. Tusingeamrishwa kusali, tusingeamrishwa kufunga, tusingeletwa makatazo hichi acha, hichi usifanye. Lakini kayaleta, alafu katuambia kila mmoja achague anavyotaka. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba mtu akisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa maneno tu bila kuitafsiri, alafu eti atakuwa amedhaminiwa pepo, hii ni kauli ambayo ina mashaka ndani yake. Haiwezekani mtu kupata pepo kwa kusema tu kwa ulimi la ilaha illallah, ikawa yeye ni sawa na yule ambaye nafsi yake ameisokota ulimwenguni hapa, kaidhibiti, akata amri za Allah, akasubiri kufanya maasi, akasubiri kufanya taa za Allah, alafu awe sawa waje kupata neema zile zile walizopata hawa. Ni jambo ambalo mustahili, ambalo linatia dosari katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui inapatikana wapi kauli hiyo kwamba ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah unaingia katika pepo. Ukiingia katika pepo kuna khulud, unabaki milele, na atakayeingia katika moto waliyadhu billah kuna khulud, unabaki milele. Kutolewa kwamba umesema la ilaha illallah ni maneno sijui wanakuwa wameyapata wapi, wallahu aalam. Swala zuri Sheikh Nasr, ndio nilikuwa nataka nifungie darasa yangu, lakini naona wakati umekwenda. Hapa tulisema ya mwisho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawa watu anasema kukatisha tamaa, wafasiri wamesema hivyo, thumma yuqalu lahum thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ukiangalia tangu mwanzo wa sura tulivyoianza wailun lilmutaffifin mpaka aya tuliyofikia, yanayozungumzwa hapa ni maovu tu na waovu na adhabu na nini. Yote haya ni indhar na tahdhir, kutoa indhar, onyo na kuhadharisha. Allah subhanahu wa ta'ala anapoyataja haya mambo Hayataji kwa ajili ya kwamba yeye anataka hili jambo litokezee, yani katengeneza hivi kwamba nyinyi nataka niwaadhibu. La, yeye anataka waja wake wote wabaki katika amani. Kwa hiyo kutanguliziwa haya maonyo na kutanguliziwa hizi tahdhir kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sentensi mbalimbali tulizoziona hapa, ole wao, basi sawa na mengine, haya yote haya kumfanya mwanadamu arudi kwanza, ashuke matawi ya chini. Vipi atashuka matawi ya chini? Kama alivyosema Sheikh Nasr, moyo ushajaa kila kitu, hasikii chochote, kheri haifiki. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba tusikate tamaa na rehema zake. Pili, watu kama hawa ambao tayari wametopea katika maasi wanatakiwa wafanyiwe targhib. Kuna vitu viwili, kuna tarhib kwa he na targhib. Tarhib ni kuhofisha, lakini targhib ni kumtia mtu hamu hivi alifanya lile jambo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kaanza na tarhib hii, kuhofisha, ole wao, moto mkali, sijui adhabu, watafanywa ihana na mengine. Haya yatamtia mtu hofu, ajiulize swala kama alivyosema mwingine, sasa kama ni hivi mimi sitoki. Ndivyo, kwa sababu ya ile tahwil. Lakini hapa baada ya kutaja hii ni aya ya mwisho katika hii sura ya kutaja wale waovu na maovu yao watakayopata. Baada ya hapo inafuata at-targhib, kuwatia hamu ya ile jambo, yani kuondosha fikra zao kwamba yani tunatakiwa tusihukumiane. Kamwambia kwamba we bwana, kama ni hivyo unalo benchi lako kule motoni, namba yako 8. Hatutakiwi. Tunaanza na tarhib, kumhofisha. Hofu ikimuingia katika moyo wake atatafuta njia. Sasa mimi ndo nishagonga ukuta, mimi ndo nishafanya yote haya yaliyotajwa, yote ninayo haya, nini nifanye? Inakuja targhib. Targhib yani kumraghibisha, kumuondoa kule kwenye hofu na kumtajia neema nyingine zile. Neema ya kwanza ni ile kwamba ushafanya, usiwe na hofu. Allah akwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Nifanye nini? Kasema inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Tubu. Ukishakutubu turudi sasa kuingia katika wema ambao unatakiwa hili ulifanye, hili usilifanye, hili fanya, hili usilifanye. Ikiwa kweli ile tarhib na targhib imemuingia, ataacha. Ikiwa ni katika wale ambao khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, au itakuwa sababu za tarhib na targhib kwa wao zimegonga ukuta. Lakini kwa yale ambayo wenyewe wamechagua, akijiaminisha kwamba mimi sitoki, ndo basi atabaki kuwa hatoki, ndo basi. Lakini akikubali kwamba kweli mimi nitasamehewa, utasamehewa, basi naomba msamaha, atatoka. Kwa hiyo mwisho wa yote inarudi kwake yeye mwenyewe mwanadamu, kwa mujibu wa imani yake atakavyoamini. Utasamehewa, utasamehewa, narudi. Kisha kusamehewa, usimama kwenye iman na Islam na ihsan, mambo yatakwenda kama yalivyo. Lakini mwenyewe ukijiaminisha, mtu akasema mimi bwana hapa sisamehewi tena, wacha nimalizie hii miaka yangu iliyokuwepo, niendelee kula raha za hapa, huko tena shajiandaa saikolojia na kusubiri mambo ya huko. Hayo ni maamuzi yake mwenyewe mwanadamu. Kwa hiyo huyo aliyeingia kwenye makosa hayo, kwanza akafanywa tarhib, kuhofishwa ubaya wa makosa. Pili anafanywa targhib, kwamba bwana, juu ya makosa yako yote hayo, lakini kuna chance ya kutoka. Chance ipi? Rudi kwake, tubu. Ukishakumaliza kutubu, baki katika istiqama. Ukishakubaki ukiendelea, basi huko kuna kheri zinakusubiri. Nimekujibu kidogo Shanaso. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.